Rachel Nduta Gathemia na Mukuru kwa Reuben, nafanya zone Gatope, Gatope zone, na mimi ni mkaji wa huku. Nilikuwa tu na hustle but sikuwa ile ati napata do daily, but venye Kazi Mtaani ilikam imeni benefit sana. At least naweza pata do ya kujifanya kitu fulani, naweza fungua business.
Imenisaidia juu nimeweza kuinuka hata kiakili na kimaisha, nikiweka job na job yangu inaendelea tu poa.
Jina langu Salim Awadhe, MP Embakasi South Constituency. Kazi Mtaani ilianza kibahati kabisa, nikiwa bunge siku moja na mmoja wetu, na pia nilikuwa nimeona hapa mtaani ya kwamba sisi tunaombana barakoa, kina mama zetu hapa Mukuru wanaombana mask kwenda ndio mtu aende sokoni ndio asishikwe. Toa hoja bungeni ya kwamba watu wanaombana mask, alafu watu wa administration wakaona hiyo point na tukazungumzia hapo baadaye. Kazi Mtaani kwanza ilianza na pilot program ambayo kulikuwa na watu vijana 40. Vijana wamenufaika. Kuna vijana wengine ambao walikuwa wameanzia, kidogo wameanza kazi ya mikono mirefu, wengine wameingilia kazi ya mihadarati, lakini tangu wawe busy ama wawe na kitu cha kufanya, hiyo mambo ya mihadarati imepunguka.
Kwa majina naitwa Joseph Kimani, mimi ni mkazi wa Mukuru kwa Reuben. Before Kazi Mtaani itokee, nilikuwa nafanya volunteering work kama football coach na deal na watoi sana sana. So Kazi Mtaani so far imenisaidia part kubwa sana. Ukiangalia sasa mahali niko kwa shop yangu ambapo kasi Kazi Mtaani maybe singekuwa nimezana nayo. Kitu nzuri si ndo tulianza piloting from the first day, si ndo tulianza. So wakati tulikuja kujua ni job ambayo itakuja kusaidia mavijana, ilibidi nikae chini nifikirie mimi mwenyewe kwa si ni, I thought ni kazi maybe ingekuja ikae 6 months ama mwaka mzima, so ilibidi nifikirie maybe kaisha naweza kuwa najisustain aje. Nikaonelea naweza kuwa nafaa napiga savings zangu kidogo, ambapo nilianza na kuku. Kwanza na kuku nilienda nikabuy vifaranga 50 ambapo nilianza kuzifuga. So ni kwa
Vijana wote wamenufaika, sababu vijana kuna wale ambao wameanzisha vikundi kama table banking, vijana 30, kila mmoja mnampatia shilingi 1,000, hiyo ni shilingi 30,000. Huyo kijana anaanzisha nao biashara yake. Wale wengine nao wamesiweka savings zao wao wenyewe, kijana anajiwekea savings, anaenda anaanzisha biashara ya kuku.
Kwa majina naitwa Damaris Mora, ni mkaji wa Reuben. Kabla Kazi Mtaani ianze, nilikuwa tu hustler wa kijiji, nilikuwa nafulianga watu manguo. Halafu Kazi Mtaani ikaanza, ndio nikaenda kufanya kazi huko, nikaanza kupata tu pesa kidogo yenye tunalipwa, nikaona aje nifungue kibanda.
Jina naitwa Rispa, nafanya kazi Falcon Road. Niko na wenzangu hapa, tuko na group. Group yetu inaitwa Uplift Kazi Mtaani Self Help Group. Mayouth wengine nawaambia msikufe moyo. Nilikuwa na waguide tuendelee hivyo hivyo, tujiunge na hizi magroup. At least angalau hata ikienda kuisha, angalau tupate tuko na magroup.
So tukaangalia tukaona kitu ya muhimu ni kuregister group. Wakati tuliregister group.
Jina naitwa Caroline Adhiambo. Nimefurahi na kazi ya mtaani. Wamefanya usafi kwa kijiji, kijiji imekuwa safi. Wakilipwa wanakuja kukula kwa hoteli yangu. Sasa ikichelewa ndio niko na shida juu hawakuji kukula, juu hao ndio wananipromote. Samaki ndio kazi yao.
Mheshimiwa Rais, tafadhali tunakuomba uendeleze hii kazi yetu, kwa sababu Kazi Mtaani imewanufaisha vijana wetu sana, na wote hasa kwa niaba ya vijana wa Embakasi South na vijana wa Kenya kwa jumla, mimi nataka kushukuru wewe pamoja na watu wako na timu yako ambayo iko kwa Ministry of Interior kwa kutusaidia na kusaidia vijana wa Kenya kuendeleza. So kwa niaba ya vijana, Mheshimiwa Rais, nasema shukrani. Kwa niaba ya vijana Kenya nzima, nataka kusema pia shukrani kwa Department ya Interior ambao wanashikilia hii kazi ya Kazi Mtaani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ambayo sasa imechukua muda wa mwaka mmoja, they work on shifts. That is shift 1 and shift 2 8. So they will go for the next 11 days, then we are back on shift 2, round 8.